Ruto ametoa onyo kali kwa waandamanaji wanaopanga kufanya maandamano tarehe 25 Juni, akisema kuwa hatakubali kamwe uharibifu wa mali ya umma na ghasia kama ilivyoshuhudiwa katika maandamano ya mwaka 2024 na yale ya mwaka 2025. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba Rais William Ruto amewasuta wanaopanga maandamano hayo akisema kuwa atahakikisha kuna usalama kote nchini.
Huku baadhi ya Wakenya wakipanga kuandamana kushinikiza serikali kutoa fidia kwa waathiriwa wa maandamano. Rais William Ruto ametoa onyo kali dhidi ya wanaopanga maandamano hayo na wanaopania kushiriki.
It is right for every citizen who has an issue to petition or to protest, and we must protect their right to do so. We must also protect the right of our children to go to school.
Rais William Ruto ametoa onyo kali dhidi ya wanaoyapanga maandamano hayo na wanaopania kushiriki.
The one thing that is not going to happen is that people will be mobilized to destroy property or to cause chaos or mayhem. That will not happen.
Any person on Thursday or any other day that will be in the streets with a machete, with a stone, with matchsticks to burn police station, to burn a court, with a sack and a bag to loot anyone's business, will meet the full force of the law.
Rais Ruto sasa akiwakashifu wanaodai kulemeza shughuli kote nchini mnamo tarehe 25 mwezi Juni.
We will defend the right of everybody because we are a country that believes viciously in order. We are a civilized nation.
Aidha, Rais Ruto amesema kuwa licha ya katiba kuwapa uhuru wa kufanya maandamano ya amani, waandamanaji hawa hawana budi kufuata sheria.
We must protect the right of everybody so that we have a functioning, civilized, orderly, democratic, constitutional nation.
Ruto aliendelea na kuwahakikishia wananchi usalama na amani licha ya maandamano yanayopangwa kufanywa wiki ijayo, huku akisema shughuli za kawaida ikiwemo masomo na biashara hazitotatizika.
Children will go to school because it's their right to go to school. Workers will go to work because that's how we raise the productivity of our nation. And businesses will go open their businesses and grow our economy.
Mnamo Juni tarehe 25, Wakenya wanaadhimisha miaka 2 toka yalipofanyika maandamano ya Gen Z, tukio ambalo lilitikisa sio Kenya pekee bali Afrika kwa ujumla. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.
Kazi safi Samira Mohamed. Na familia moja katika mtaa wa South B hapa